Asilimia 70 ya matokeo ya kuku wako wa nyama yanategemea uwezo wako wa kutengeneza mazingira mazuri. Mazingira mazuri kwa kiasi kikubwa yanategemea kudhibiti hali ya hewa, usimamizi wa maji na usafi. Kila kimojawapo cha haya kina madhara makubwa kwenye utendaji wa kiufundi wa kuku wako wa nyama. Udhibiti wa hali ya hewa. Kutengeneza mazingira mazuri, unahitaji kujua namna ya kutambua kuku asiye na shida. Kama tulivyoeleza kwenye somo la ukuzaji wa vifaranga, unafahamu afya ya vifaranga vyako kwa kuangalia namna vinavyokuwa, vinavyojitawala kwenye banda lako. Mazingira mazuri ya kuku wa nyama hubadilika kila siku. Vifaranga visivyo na manyoya haviwezi kudhibiti joto lao la mwili wenyewe, hivyo vinahitaji joto kali, nyuzi joto 30. Wakati huo huo, kipindi cha mwisho, kuku huwa na joto la chini zaidi kuliko joto la kawaida. Unaweza kuongeza joto linapokuwa chini sana kwa kukoka moto ndani ya banda kwa kutumia mkaa au gesi. Hakikisha kuna hewa ya kutosha na hakuna hewa ya ukaa itakayosababisha sumu inayotokana na hewa ya ukaa. Ni salama zaidi kwako pamoja na vifaranga vyako kuwa na kifaa cha kugundua hewa ya ukaa kwenye banda la kukuzia vifaranga. Pia unaweza kudhibiti joto kuingiza hewa ya joto kwenye banda, hasa wakati wa usiku pale ambapo joto linakuwa chini. Mapazia yatasaidia pia kutunza joto ndani ya banda lako. Hali ya joto inapoongezeka, baridi hupungua. Kuzuia baridi, fungua mapazia kuanzia juu kwenda chini. Hewa inayozunguka hupunguza joto la mwilini. Joto linaweza kupunguzwa kwa kuongeza kasi ya upepo. Kasi ya upepo inaweza kuongezeka kwa njia ya kawaida au kwa kutumia mashine kuingiza hewa kwenye banda. Hakikisha kwamba hewa ya kawaida inaingia na mashine za kuingiza hewa zinafanya kazi sambamba bila kupishana. Kuku anaweza kupoza mwili wake kwa kupumua haraka haraka na kutanua mabawa yake. Kuku anayepumua haraka haraka hunywa maji zaidi kuliko kula na kukua kidogo. Kupoza kwa kutumia mashine kunafanya hewa kuzunguka. Ikiwa kuna upepo mwingi, kuku hujikunyata kwenye sakafu na hawezi kusogea kwenye chombo cha kulia chakula, hivyo kupelekea kula chakula kidogo na kusababisha kukua taratibu. Hii ndiyo maana maeneo yenye joto kali, mabanda ya kuku wa nyama yanawekewa viyoyozi. Njia ya mwisho ya kupunguza joto kwenye kuku ni kuweka bandani maji safi ya baridi. Maji sio tu muhimu kwa ajili ya ukuaji, lakini pia ni nyenzo ya kudhibiti hali ya hewa. Usiache kuku wako wa nyama bila maji. Wanaweza kuishi siku 3 bila kula chakula, lakini hawawezi kumaliza siku 2 bila kunywa maji. Maji ni muhimu kwa kusafirisha virutubisho, kumeng'enya chakula na muhimu zaidi kwa ajili ya kazi za mwili. Ubora wa maji ni muhimu kwa ajili ya mwili. Kanuni kuu ni kwamba ikiwa una uwezo wa kuyanywa maji uliyoyaweka bandani, maana yake ubora wake ni mzuri. Hakikisha vyombo vya maji havivuji. Ondoa mara kwa mara utando wa maji au vimelea. Utando mwembamba. Tumia vitakasa maji kuzuia kuzaliwa kwa vimelea. Epuka kuweka kemikali kwenye maji ya kunywa kwa kuwa vinaongeza vimelea vya E. coli ambavyo hutengeneza utando wa maji. Uhitaji wa kunywa maji huongezeka pale ambapo kuku anahitaji kula chakula. Kadiriwa unywaji wa maji ni mara 1.5 ya uhitaji wa kula chakula. Hakikisha kwamba vifaa vya maji vina uwezo wa kutosha kuhifadhi maji ili kuwapa kuku wako wa nyama maji wanayohitaji kila siku. Kiwango cha maji kinachohitajika siku ya 7 ni karibu milimita 50. Siku ya 35 ni milimita 275. Kiwango hiki ni kiwango cha juu mara 5. Hakikisha kwamba tanki lako la maji linatosheleza mahitaji na ya nyongeza. Rekebisha kimo cha kifaa chako cha maji ili kuku waweze kufikia maji kwa urahisi. Daima safisha maji. Baada ya kuondoa uchafu, sehemu inakuwa safi kama ni kavu na inasaidia kuwa na mazingira mazuri kiafya ya kuku wako. Usiwahamishe vifaranga kila wakati. Kuwahamisha vifaranga kunasababisha kupata msongo na hairuhusiwi kufanya hivyo. Hivyo ni muhimu kuondoa uchafu bandani wewe mwenyewe. Uchafu wa bandani wenye unyevu unatoa amonia inayoathiri mfumo wa upumuaji wa kuku, hivyo kuharibu ulaji wa kuku na kupelekea kuwa na uwezo mdogo wa kuishi. Epuka uchafu wenye unyevu kwa kuweka milango inayopitisha hewa. Kausha sehemu zenye unyevu, zuia kuvuja kwa maji na kumwaga maji.
Kuku akila vizuri, mazingira yakawa mabaya, hupelekea kuwa na matokeo mabaya. Kuweka kiwango bora cha mazingira pamoja na kuwalisha kuku vizuri kutakupa 100% ya matokeo mazuri ya ulishaji wa kuku. Ungependa kujua zaidi juu ya mbinu za uzalishaji wa kuku kwenye shamba lako? Tembelea tovuti ya Koudijs. Wataalamu wetu wako tayari kukusaidia.